Habari za jioni, good evening. Jina langu ni Kidaha, my name is Kidaha. Karibu tena katika somo letu la leo. Welcome to our today's lesson. Our today's lesson is all about this love and amazing story. Right? So if you are new here, don't forget to subscribe, like this video and share to your friends. Mwanaume masikini alikuwa ameoana na mwanamke mzuri. A poor man was married to a beautiful woman. Mwanaume alimpenda mke wake. The man loved his wife. Mwanamke alimpenda mume wake. The woman loved her husband. Walikuwa na furaha sana. They were very happy. Lakini ndoa hii yenye furaha ilikuwa na jirani tajiri na mzuri. But this happy marriage had a rich and handsome neighbor. Right? This handsome and rich neighbor saw the man's beautiful wife and he fell in love with her. Alimwona mke wa mwanaume masikini na akampenda. This rich and handsome neighbor. He saw the man's beautiful wife and he fell in love with her. Nataka kumuoa mimi mwenyewe, aliwaza. I want to marry her myself, he thought. Kila siku wakati mume wa mwanamke alipokuwa akifanya kazi katika shamba, every day when the woman's husband was working in the fields, mwanaume tajiri alienda katika nyumba ya mwanaume masikini. The rich man went to the poor man's house. Wewe ni mwanamke mrembo, alisema kwa mke wa mwanaume masikini. Lakini, this is lakini, not likini, lakini. There is A instead of I. Lakini nguo zako ni za zamani au ni kuukuu. You are a beautiful woman, he said to a poor man's wife. But your clothes are old. Lakini nguo zako ni za zamani. Kwa nini mume wako hakununulii nguo mpya na nzuri? Kwa nini mume wako hakununulii nguo mpya na nzuri? Why doesn't your husband buy you new and pretty clothes? Nina uhakika hakupendi. I am sure he doesn't love you. Kama alikupenda, angenunua nguo nzuri kwa ajili yako. Mwache kisha nikuoe. If he loved you, he would buy pretty clothes for you. Leave him, then marry me. Nitakununulia nguo mpya na nzuri.
Kisha utakuwa mwanamke mrembo zaidi Zambia. I think this story is from Zambia, right? I will buy you new and beautiful clothes. Then you will be the most beautiful woman in Zambia. Mara ya kwanza, at first, mwanamke hakumsikiliza mwanaume tajiri. The woman didn't listen to the rich man. Mara ya kwanza, mwanamke hakumsikiliza mwanaume tajiri. At first, the woman didn't listen to the rich man. Lakini kila siku alikuja nyumbani kwa mwanamke na kila siku alisema mambo yale yale. Not aliyesema, alisema. Remove that e, it is typing error. Alisema mambo yale yale. But he came to her house every day. Lakini kila siku alikuja nyumbani kwa mwanamke na kila siku alisema mambo yale yale. And every day he said the same things. Mwishowe alianza kufikiria. At last she began to think. Pengine jirani yangu yuko sahihi. Kwa nini mume wangu hanunui nguo mpya kwa ajili yangu? Perhaps my neighbor is right. Why doesn't my husband buy new clothes for me? Pengine hanipendi, alisema na mume wake usiku ule. Perhaps he doesn't love me. That night, she said to her husband, nguo zangu nitazame mume. Look at me, husband. Nitazame mume. Look at me, husband. My clothes are old and ugly. Nguo zangu ni mbaya na kuukuu au za zamani. Okay. Kuukuu au za zamani. Nguo zangu ni mbaya na kuukuu au za zamani. She said to her husband, look at me, nitazame. Husband, mume, my clothes are old and ugly. Nguo zangu ni mbaya na kuukuu. Nataka mpya. I want new ones. Ninunulie nguo mpya. Buy me some new clothes. Mume wake akatabasamu. Her husband smiled. Mume wake akatabasamu. Her husband smiled. Huhitaji nguo mpya. You don't need new clothes. Alisema, he said. Wewe ni mwanamke mrembo sana kwangu katika hii dunia. You are the most beautiful woman in this world to me. Wewe ni mwanamke mrembo sana kwangu katika hii dunia. Dunia means world. He said, you are the most beautiful woman in this world to me. Alikasirika. She was angry. Hunipendi? Don't you love me? Ninunulie vazi jipya. If you love me, kama unanipenda. If you love me, kama unanipenda, ninunulie vazi jipya. Buy me a new dress. Mwanaume alimpenda mke wake. This is not wangu, wake. Mwanaume alimpenda mke wake. Okay. The man loved his wife.
And he wanted her happiness. Na alitaka furaha yake. Mke wangu, my wife, listen, sikiliza. Nina fedha kidogo tu. I have only a little money. Na ninahitaji mashine mpya. And I need a new machine. Oh, machine. Oh, it is C, not S. Sorry guys. Machine. Not that S. Instead of S, write C. Machine. Right? Lakini nataka mke wangu mpendwa awe na furaha. But I want my dear wife to be happy. Hivyo siku iliyofuata, so the next day, alienda sokoni na akanunua vazi jipya kwa ajili ya mke wake. He went to the market and he bought a new dress for his wife. Alilipeleka nyumbani kwa mke wake. He took it home to his wife. Akalivaa. She put it on. Asante mume wangu mpendwa. Thank you my dear husband. Alilia. She cried. Sasa najua kuwa unanipenda. Now I know that you love me. Alipokuja mwanaume tajiri kumwona tena. When the rich man came to see her again, alikuwa amevaa vazi jipya. She was wearing a new dress. Unaona? Akamwambia, mume wangu ananipenda sana. You see? Unaona? She said to him, akamwambia, my husband loves me very much. Mume wangu ananipenda sana. Ameninunulia hili vazi jipya zuri. He bought me this beautiful new dress. Mwanaume tajiri akatikisa kichwa chake. The rich man shook his head. Mwanaume tajiri akatikisa kichwa chake. The rich man shook his head. Lakini mwanaume mzuri hampatii nguo mpya pekee mke wake, alisema. But a good husband doesn't only give her wife new clothes, he said. Lakini mwanaume mzuri hampatii nguo mpya pekee mke wake, alisema. Humpatia dhahabu. He gives her gold. To be continued. Thank you guys for watching this love story part 1. Subscribe to my YouTube channel so you can see the next part, what will happen after this rich man tell this woman that a good husband doesn't only give her wife new clothes, he gives her gold. Asante kwa kutazama video hii. Usisahau kulike, don't forget to like, share and subscribe to this amazing YouTube channel. Let us see you next time. Thank you guys. Usiku mwema. Good night.